Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إني أسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وحسن أخلاقنا بالحلم وافتح علينا بمعرفة العلم برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa halaka ya tatu katika silsila ya kusherehesha kitabu ama manzuma ya An-Nasaih al-Mursala lisheikh Uthman Hidig. Leo tunaanza katika manzuma ama kuanza kusherehesha zile abiyati zenyewe ambazo kwamba mtunzi wa manzuma kama hii ameanza nazo. Manzuma kama hii ni kuhusu adab talabati alilm, ni adabu, ni manzuma kuhusu adabu ama sifa ambazo kwamba atakikana ajipambe nazo mwanafunzi anayetafuta elimu. Talibul ilm katika sheria ya Kiislamu ana miza kubwa sana, kama tulivyoeleza katika halaka iliyopita kwamba malaika, alhitan, samaki baharini, tungu, kila aina ya hayawani wamewekwa, wamesakhirishwa kwamba wao humuombea istighfar talib alilm. Kwa nini? Ridhan bima yasna, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi ambayo kwamba anaitenda talibul ilmi kama huyu. Kwa hivyo lazima talibul ilmi kama huyu lazima atakikana kuna sifat muayyana, kuna adab muayyana atakikana ajipambe nazo, na adab muayyana ama manahi ama munkarat muayyana ambazo kwamba ni katika safasi fil umur, mambo madogo madogo, machafu machafu ambapo kwamba hatakikani kuonekana nayo talib ilm. Talib ilm ni ramz, atakikana kila mtu ami akimuona, mtu wa kawaida akimuona, awe atajua kwamba huyu kwa sifa zake na adab zake alikuwa nazo ni talib ilmi wa kikweli. Asema kwamba abiyat kama hizi au manzuma kama hii aliitunga akiwa katika mji wake Elder, kama tulieleza katika halakati zilizopita, na ni katika Bahru Tawil. Manzuma kama hii ni katika Bahru Tawil. Bahru Tawil ni katika arudhi, ni buhur ambazo kwamba ziko katika arudhi, moja wao huitwa Bahru Tawil, ambao kwamba uzani wake ni faulun mafailun faulun mafailu tawilun lahu duna albuhuri fadailu. Wanafunzi ambao kwamba wamesoma arudhi watakuwa wanafahamu, yani ni uzani wa abiati kama hizi zimetungwa kwa uzani kama huo. Asema akaanza mwanzo wa abiati zake kusema badatu bismillahi nadhmia awwala wa hamdin wa shukri llahi rabbil bariyati. Badatu, nimeanza bibismillahi, kwa bismillahi, nadhmia, yani manzuma yangu ama abiati zangu hizi ama kasida yangu hii, awalan, mwanzo wake, yani mwanzo wake nimeanza kwa bismillahi, kisha wa hamdin, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa shukrin, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rabbil bariyati, lillahi rabbil bariyati, mola wa walioumbwa wote, mola wa viumbe vyote. Shekhe ameanza manzuma yake na bismillah, na hii ni ada ya kila mwanachuoni, kila mtunzi wa kitabu cha aina yoyote, ni kwamba huanza manzuma yao kwa bismillah. Kwa nini? Iqtidaan bikitabillahi alaziz, kwa ajili ya kufuata mfumo ambao kwamba aloteremsha nao Allah subhanahu wa ta'ala kitabu chake. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an al-Karim Mswahafu tukiona unaanza na bismillahi arrahmani rrahim. Kwa hivyo ndio maana kila mwanachuoni, kila mwandishi, kila mtunzi akianza kitabu chake huanza na bismillahi arrahmani rrahim. Sawa, utunzi wake ule utakuwa ni abiati, ataleta ile bismillahi kwa sigha za abiati, ama sawa utakuwa utunzi wake ule ni nathri, yani ni maandishi ya kawaida, ataanza bismillahi yake kwa maandishi ya kawaida. Akasema badatu bismillah, nimeanza kwa bismillah. Kwa nini? Kwa ajili ya kufuata mfumo ambao kwamba uliowekwa nao katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pili, sababu ya pili ni kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama ambao kwamba amepokea al-Imam Suyuti katika jamii yake akisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta' au fi riwayatin fahuwa ajdam, kwamba kila amri, kullu amrin, kila amri, kila jambo ambalo kwamba dhibalin, lina sehemu, lina makana, lina umuhimu, la yubda'u fihi bismillah, halianziwi jambo lile kwa bismillah, basi jambo kama lile fahuwa aqta, jambo kama lile limekatwa. Limekatwa yani nini? Limekatwa baraka. Jambo kama lile halina baraka, litakuwa limekosa baraka. Jambo lolote lile la msingi la maana ambalo kwamba litaanza bila bismillah litakuwa limekatwa baraka. Hivyo kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim fahuwa ajdam fahuwa aqta. Zote hizi zinakuja kwa maana ya kukatwa baraka, yani kutoweka baraka katika jambo kama ile. Ndio maana ikawa inapendekezwa, ni sunna kwamba kila jambo ambalo kwamba utakalolifanya, umeamka wataka kuosha mkono, wataka kuanza biashara yako, wataka kuswali, wataka kufanya mambo yako ya kheri ya dunia, kidunia, ya kidini, ni sunna uanze na bismillah, isipokuwa ibadat ambazo kwamba zimewekewa mambo ya kuanzia nayo, zimewekewa adhkar za kuanzia nazo, kama vile swala mubdauha takbir, swala mwanzo wake ni Allahu Akbar. Kwa hivyo haiwezekani ukafanya mwanzo wa swala iwe ni bismillah arrahmanir rahim, ambapo kwamba imewekwa katika sunna kwamba mwanzo wa swala katika ibada ni Allahu Akbar, na kadhalika ibadat zingine tofauti tofauti ambazo kwamba awail zake ama bidayat zake zimewekwa na sheria. Mambo ambayo kwamba bidayat zake hazikuwekewa mwanzo wa khasa, ndio takikana lianziwe na bismillahi arrahmanir rahim, sawa ni mambo ya kidunia, sawa ni mambo ya kiakhira, madamu ni jambo lina umuhimu, lina umazingatiwa, basi lafaa lianziwe na bismillahi arrahmanir rahim. Asema kwamba apokea al-Imam al-Baghdadi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema bismillahir rahmanir rahim miftahu kulli kitab. Bismillahir rahmanir rahim ndio ufunguzi wa kila kitabu, na ndio alivyokuwa Mtume akifanya, akiandika bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdullah, min Muhammadin rasulillah ila kadha malik ar-Rum, ila Hiraql malik ar-Rum, ila Kisra malik al-Furs, wa hakadha. Barua zake zote Mtume alikuwa akianzilisha na bismillahir rahmanir rahim, kutaka kutabaruku na lile jina la Mola subhanahu wa ta'ala, kutaka kutabaruku na lile jina la Mola ili jambo lile lote liwe litakuwa limefinikwa na limepambika na baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia shekhe katika manzuma kama hii hakuwa ni mwanzo, hakuwa ni bid'an katika kuanza hivi manzuma yake na bismillah, bali alikuwa ashatanguliwa na al-Imam Shatibi kwa uzani huu huu wa arudhi kama hii wa bahri tawil. Alianza al-Imam Shatibi akisema bada'tu bismillah fi an-nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa mawila wa thannaytu sallallahu rabbi ala ar-ridha Muhammadin al-Mukhtari Muhammadin al-Mukhtari, katika abiati ambazo kwamba akizizungumza katika Shatibia yake ambapo kwamba ni katika bahri ya qiraat ama fani ya qiraat. Kadhalika al-Imam Ali imepokewa katika vitabu vya salaf kwamba al-Imam Ali bin Abi Talib katika kitabu cha Al-Qawati' cha al-Imam Ibn Hajar al-Haytami asema kwamba al-Imam Ali aliketi yeye na Saidina Abdullah ibn Abbas kuanzia baada ya swala ya Isha kuweza kuzungumza maana ya ba iliyoko katika Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wameketi huzungumza kuhusu maana ya ba, ya harfu ya ba iliyo katika kalima ya bismillah arrahman arrahim, kuanzia baada ya isha mpaka asubuhi kwa kupumzika, mpaka fajr imewaingilia wao wakiwa wanazungumza. Sasa tujiulize, wanazungumza maani gani? Wanazungumza asrar gani zilizoko katika bismillahir rahmanir rahim hii? Ndio pale ukiambiwa ana mtume akisema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndio city of the knowledge, mji wa elimu, na Ali ndio mlango wake. Na pale alipomtufia ama akamwombea dua Abdullah ibn Abbas kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amfahamishe Qur'ani, Allahumma allimhu at-ta'wil, ama Allahumma faqihu fi ad-din wa allimhu at-ta'wil. Hawa watu wawili ambao kwamba wana uzito mkubwa katika dini yetu, katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kutambua ama kufahamu ayati za Mola subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa akiitwa tarjumanu al-Qur'an, kwamba yeye ndio mufassir wa Qur'ani tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wameketi kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri wakieleza maana ya bismillah, maana ya ba iliyo katika bismillahir rahmanir rahim. Baadhi ya wanazuoni wanatuambia kwamba maana ya vitabu vitatu Taurah, Injil, Zabur ziko katika Al-Qur'anul Karim, na maana ya Al-Qur'anul Karim iko katika Suratul Fatiha, na maana ya Suratul Fatiha iko katika Bismillahir Rahmanir Rahim, na maana ya Bismillahir Rahmanir Rahim iko katika ba iliyo katika Bismillahir Rahmanir Rahim, na maana ya ba yote iko katika nukta iliyoko chini ya ba ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni asrar ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala humfungulia kila anayetaka na kila ambaye kwamba anafanya ukweli, anafanya sidq katika talabul ilmi, Allah Subhanahu wa Ta'ala humfungulia maani mapia mapia ya kuweza kufahamu kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'allamnahu min ladunna ilma, na tumemfundisha Khidr kutoka kwetu sisi elimu, zile ilmu ladunni, ilmu ambayo kwamba Allah humfungulia mja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala humfungulia mja wake. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwamba naanza kwa kutabaruku na jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mwingi wa rehma, anayerehemu wema na waovu katika dunia hii yetu, na anayewarehemu wema peke yake kesho akhira. Kisha akaendelea na hamd, akasema wa hamdin wa shukrin lillahi khairil bariyati ama rabbil bariyati, na kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huku pia nako kumetokezea hadithi ama kuna hadithi iliyopokewa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ama kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayosema kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bilhamdalati au bihamdillahi fahuwa aqta'. Jambo lolote ambalo kwamba lina maana, ni jambo la maana la msingi, halianziwi na alhamdulillah, basi ni lenye kukatika baraka. Kwa hivyo hizi riwaya ni mbili na zote zinaonyesha kuanza kwa jambo kupitia ima kwa bismillah ama kwa alhamdulillah. Wanazuoni wamezikusanya hadithi hizi mbili kusema kwamba mwanzo watakana uanze kwa alhamdulillah, kwa bismillah, kisha uendelee na alhamdulillah. Kwa hivyo ile bidaya ya alhamdulillah ni nisbi, yani kwa binisbati lima ba'daha, ni mwanzo kulingana na maneno yatakayokuja baada yake, lakini si mwanzo kulingana kwamba inatangulia bismillah arrahman arrahim, kama vile pia Qur'an ilivyoshuka bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin. Usalli, baiti ya pili asema usalli ala khairil anami Muhammadin wa alin wa sahbin ma'a saniyyi tahiyatin. Asema usalli, na namsalia na nasalia ala khairil anami, juu ya bora wa viumbe Muhammad, ambaye kwamba ni Muhammad badal wa alin na ali na sahb wa sahbin na masahaba ma'a saniyyi tahiyatin, pamoja na salamu ambayo kwamba ni za juu, yani murtafi'a ama dhi rif'atin, na ma'a saniyyi tahiyatin, na salamu zilikuwa za juu, kwamba anasema usalli ala khairil anami Muhammadin, namsalia bora wa viumbe Muhammad na ali zake na sahaba zake, pamoja na kuwapatia salamu ambazo kwamba ni za juu. Kwa nini? Kwa sababu pia ziko hadithi zingine zinazosema kwamba baada ya bismillah na alhamdulillah kuendezwe na sala na swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi kama hii ina makali ndani yake, ina maneno, lakini ni kwamba ni mfumo wa wanazuoni katika vitabu vyao, katika mawaidhi yao, katika khutab zao, kwamba wakianza na bismillah wakifuatilizia na alhamdu huthalith ama hufanya jambo la tatu ni kwamba ni kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Imam Ibn al-Qayyim Asema kwamba hupendekeza kwa mtu kila jambo lake akilifanya, katika dua, katika kuandika kitabu, aanze na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha atimize na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka ni yenye kutakabaliwa. Ukimswalia ibada ambayo kwamba ukiitekeleza bila shaka Mola Subhanahu wa Ta'ala anaikubali ni swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukianza kumswalia Mola akakubali, ukatimiza kwa kumswalia Mola akakubali, basi yale yaliyokuwa katikati nao pia hukubaliwa kwa baraka ya swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule asema a'maluna baina alqabuli wa raddihi illa salata ala nabii Muhammadi, amali zetu zote ni baina ya kukubaliwa na kukataliwa. Yani huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akazitakabali, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akazikataa, lakini isipokuwa swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam basi itakuwa ni ibada yenye kutakabaliwa, kwa kuwa kwa siri ya kutakabaliwa swala ya Mtume ndio huanziwa nayo na hutimizwa nayo katika dua, katika jambo lolote lema lile, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala alitakabali jambo lote pamoja kwa baraka za swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Asema wa atba'ihim, yani swala kama hii ama rehma kama hizi ziwe juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bora wa viumbe, na ali zake na sahaba zake, wa atba'ihim, na wafuasi wao, walmuhtadina bihadihim, na wenye kuongoka kwa uongofu wao, wenye kuongoka kwa uongofu wa ahli albaiti na sahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utaona ahli albait na sahaba daiman wanafuatana, wako pamoja, muktarinani katika kila vitabu vya wanazuoni ambao kwamba wenye kutegemewa. Ahlul Bait na sahaba hufuatana, kwa sababu hii fitna ya kuwatofautisha hawa wawili ndio inayotupeleka katika sisi katika ifrat na tafrit. Manhaji ya ahli sunna ni kuwa hawa watu wawili ama hivi vipote viwili, ahli baiti Rasulillah na sahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote ni wenye kuheshimiwa na kupewa daraja. Asema wa atba'ihim, na wafuasi wao, walmuhtadina bihadihim, na wenye kuongoka kwa uongofu wao, dhawil fadli, wenye fadla, wal ihsani, na ihsani, ansari millatin, wenye kunusuru dini hii ambayo kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hawa wafuasi na wenye kuongoka kwa uongofu wao ambao kwamba ni watu ambao kwamba wenye fadla na ihsani, kwamba wao ndio wenye kuinusuru dini kama hii. Na rehma kama hizi pia asema ziwe juu ya waman allama alilma sharifa, na ziwe juu ya yule ambaye kwamba atakayefundisha elimu ambayo kwamba ni tukufu, wa talibin, na mwanafunzi, bihi amilin bisidqi ma'a husni niyyati, talibin bihi amilin bisidqi ma'a husni niyyati. Hii bihi amilin imetangulizwa, bihi imetangulizwa mbele ya amilin, yani amilin bihi, wa talibin amilin bihi, na mwanafunzi ambaye kwamba ni mwenye kutafuta elimu, ambaye kwamba ni amilin bihi, yani mwenye kuitendea kazi hii elimu, bisidqi, kwa usidqi, kwa ukweli, ma husni niyyati, pamoja na nia njema. Sio mwanafunzi tu. Mwanafunzi anayekusudiwa hapa ni mwanafunzi ambaye kwamba amejipambana sifa ya kwamba anayetendea kazi yale maneno ambayo kwamba ama mafunzo ambayo kwamba anayopata. Masahaba walikuwa wakituambia, wakichukua aya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawaendi kuchukua aya nyingine kabla ya kuhakikisha ya kwamba wametahaqaq, wamejipamba na mapambo ya aya kama ile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha. Yani kama ile aya ni amri, wawe washatekeleza amri kama ile, kama ile aya ni nahi, wawe wamekatazika na mkatazo kama yale, ndio watafute kujua aya nyingine, sio kukusanya maalumat peke yake bila ya kutendea kazi elimu kama hii. Wa ba'du, yani baada ya himdi na swala na salam. Na ba'du kama hii asili yake ni mahma yakum min shay'in ba'du, kisha ikafupisha ikawa amma ba'du, kisha ikafupisha ikawa wa ba'du. Na dalili ni kwamba hii fa huja kwa jawabu ashart. Wa ba'du fadha nadhmun, yani baada ya himdi na swala na salamu, fadha ay fahadha, dha ni ismu ishara ha litanbih. Fadha jambo hili, nadhmun, ama fadha hii nadhmun ni nadhm, ama ni abyat, ama ni qasida. Badi'un, fadha nadhmun badi'un, ambao kwamba ni nzuri ya kipekee. Badi' amru, ukisikia jambo ambalo ni badi' ni jambo ambalo ni pekee, halikuwa kabla yake, ama limetendwa ama limetengezwa kwa namna unique, liko peke yake kivyake. Wa ba'du fadha nadhmun badi'un linushi man, Hii ni abiyati ama hii ni kasida ni ambayo kwamba ni nzuri, ni ya kumnasihi mtu ambaye kwamba linushi man, ni ya kumnasihi mtu ambaye kwamba yarumu ay yatlubu, anatafuta taalluma alulumi wa hikmatin, anatafuta kujifundisha elimu na hikma. Kwa hivyo hii nadhm ama abiati kama hizi ama kasida kama hii ni haikutungwa isipokuwa ni kwa ajili ya wale ambao kwamba ni talabatul ilm, ni wenye kutafuta ama kuizengea elimu. Na nush Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Yani kamalu dini ni kupeana nasaha, ukamilifu wa dini, mtu unayempenda, mtu unayemjali, mtu ambaye kwamba ana makana kwako, wajibu wako wewe ni kumpatia nasiha. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Qulna liman, masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii nasaha ni ya nani? Akamwambia lillahi, ni ya Mungu subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya Mungu, walikitabihi, ni na kitabu chake, walirasulihi, na mtume wake, waliaimmati almuslimina, na maimamu wa Kiislamu, wa ammatihim, na watu wa kawaida. Aimmatul muslimina na khulafa, maimamu wa Kiislamu ukiambiwa kumekusudiwa hapa ni yani kiongozi wa Waislamu ambaye kwamba alikuwa ni khalifa wa Waislamu, wa ammatihim, na watu wa kawaida. Hadithi kama hii katika Sahihi Muslim. Kwa hivyo an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, kwa kufuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hii, ndio akaweka mandhuma kama hii na kuitunga mandhuma kama hii kwa ajili ya kuwapatia nasaha wanafunzi ambao kwamba daima huwa yeye amesaraundiwa nayo, amezungukwa nao wanafunzi kama hawa. Kwa kujali maslaha yao amewatungia mandhuma kama hii ili kuweza kuwatambulisha adabu ambazo kwamba wanatakikana wajipambe nazo wanafunzi kama hao. Asema Ibn Abbas radhiallahu anhu apokea, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema tanasahu fil ilm, peanani nasaha katika elimu, fa inna khiyanata ahadikum fi ilmihi, hakika khiana ya mmoja wenu katika elimu yake, ashaddu min khiyanatihi fi malihi, ni mbaya zaidi kuliko khiana yake katika mali yake. Wa inna Allaha sailakum yawm alqiyama, wa inna Allaha sailukum yawm alqiyama, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwauliza nyinyi siku ya Kiyama. Kuwauliza nyinyi nini? Amana ya elimu mmeitekeleza, mmefanya khiana, mmepeana nasaha kwa ajili ya elimu ama hamkupeana, mmepeana nasaha na advice katika elimu ama hamkupeana. Kwa hivyo nasaha ni jambo kwamba ni muhimu zaidi kupewa mwanafunzi ama kupewa ndugu yako ambaye kwamba ni mwanafunzi mwenzako ama ni mtu wa kawaida amekuja kumkushauri. Na almustasharu mu'tamanu, mtu ambaye kwamba hutaka na ushauri ni mwenye kuaminiwa. Mtu akikuja kwako akakushauri, ujue yule mtu amekuamini, amekupatia ni amana, ni wajibu wako kumpatia ushauri ambao kwamba unaujua ndio wa sawa. Sio kwamba kwa kuwa biashara hii mimi pia naifanya ama fani hii mimi pia naisoma. Mtu anakuja kuuliza, ustadh, bwana nataka kuwa faqihi mimi, ustadh nataka kuwa nahwi mimi, nataka kuwa mwanachuoni katika nahawa au katika fiqh. Akataka ushauri wako kama wewe ni ustadhi, akataka ushauri wako kama mwanafunzi mwenzake, ukampatia njia isompeleka katika malengo yake, ukampatia manhaj isompeleka katika malengo yake, ni khiana, utakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema asa yanfa'u Allahu al-karim bimannihi, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanufaisha Allah ambaye kwamba ni mtukufu ama ni karim, bimannihi, kwa neema yake ama kwa fadhila yake, akanufaisha manzuma kama hii. Akawanufaisha nani? Rijalan, watu wanaume ambao kwamba dhawi fahmin, wenye fahamu, wa fikrin, na fikra, wa fitnatin, na dhaka, na ufahamu wa hali ya juu ama ujanja ama brightness. Dhawi fahmin wa fikrin wa fitnatin, kwamba nataraji kwa Mola subhanahu wa ta'ala, asa Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala, nataraji kwa Mola subhanahu wa ta'ala anufaishe kwa fadhila zake rijalan, watu ambao kwamba dhawi fahmin wa fikrin wa fitnatin, watu ambao kwamba watakuwa ni wenye fahamu na wenye akili na fikra na wenye fitna na wenye dhaka na wenye ujanja katika kufanya kutafuta elimu. Kama annahu, kama vile vile wa annahu kama annahu, kama vile vile kwamba hii abiati ama hii manzuma ni wa'dhun, ni wa'dhi linafsi wa nushuha asa an yakuna li mirqata jannati, kwamba manzuma kama hii pia si kwamba nimeitunga kwa ajili ya wanafunzi peke yake, la, bali kwanza makusudio ni mimi.
Najipatia wadhi mimi, najipatia nasiha mimi, asa huenda kupitia kujipatia nasiha kama ile ikawa ni hii mandhuma an yakuna iwe mirqata jannati, iwe ni kwangu mimi ni ngazi ya kuingia peponi, ama ni kitu ambacho kama kitani boost kuingia peponi, kitani lift kunipeleka katika pepo. Kwa hivyo angalia adabu ya wanazuoni katika mandhumat kama zao na vitabu kama vyao, kwamba anayekusudiwa kwa nasaha kihakika, na ndio wanavyotakikana kila mwenye kutoa nasaha. Sawa wewe ni mwanachuoni, sawa wewe ni waidh, watoa khutba, watoa kalima, watoa funzo, kwanza kusudia yale maneno yawe ni juu yako wewe, jitengeze wewe, jinasihi wewe, kisha ndio iwe wale unaowazungumza iwe ndio malengo ya pili. Lakini malengo ya kwanza iwe ni wewe. Ibda binafsika fanhaha ya ayuha almuallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'lima ibda binafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahaita anhu fa anta adhim. Ewe mwenye kufundisha wenzako, ungelianza kujifundisha wewe yale mafunzo ambayo utakufundisha wenzako. Anza wewe mwanzo kujikataza yale mambo ambayo kwamba unaokataza wenzako. Ukianza, ukishatimiza wewe kujikataza, basi utakuwa wewe nasaha yako ni yenye kukubalika na maneno yako itakuwa yenye kuwa na siri ya kufika kwa watu ambao kwamba ni wenye kukusudiwa. Asema faya talib alilmi sharifi nasihati ilayka taqabbalha bi'a'zami raghbatin, ewe mwenye mwanafunzi, hii ndio nasiha yangu, itakabali na uikubali kwa raghba ya hali ya juu ambayo kwamba tutakuja kuieleza katika halqa itakayofuatia. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake na baraka zake amnufaishe shekhe letu kwa mandhuma ambayo kwamba ameitunga, ampatie umri mrefu, amjalie umri wenye baraka, amjalie siha na afya ili kuendeleza kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi atupatie kunufaika na maneno kama haya ambayo kwamba ameyatunga, ili tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, min alladhina yastami'una faya'lamun wa ya'lamuna fay'amalun wa ya'maluna fayukhlisun wa yukhlisuna fayuqbalun birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.